Nasema hivi, dada yangu hapelekwi kwa mganga, anapelekwa kanisani. Usinipangie mi majukumu ya mke wangu, sio ya mke wako wewe. Sawa, wewe ni dada yako, afu mimi ni mke wangu. Nasema hivi, hapa nampeleka kwa mganga, sio kanisani. Hembu usinivuruge wewe na hizo nywele kama vile mende shoga. Nasema hivi, dada yangu nampeleka kanisani na sio kwa mganga. Tena usitake kuongeongea sana, funga huo mdomo kama vile afisa mende.
Hapo shemeji, tusivunjiane heshima. Wewe ni dada yako afu na mimi ni mke wangu, nishamwana nishamlipia mali. Kwa hiyo nampeleka popote ninapotaka. Hembu usinipangie maisha, sawa?
Nyoko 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 nyoko, mahali gani uliomlipia? Kwani umemlipia mahali ya kwenda peponi? Nasema hivi, dada yangu nampeleka kanisani na sio kwa mganga. We tuliza kishundu hapo nisikilize.
Huyu anachosema kama vile itakuwa ni kweli, hembu nimuulize kwa kanisani ni wapi? Sawa shemeji, nimekuelewa. Hayo huko kanisani ndo wapi?
Ni bora tu umeelewa mapema, maana ningekunywesha oili ulainishe ubongo.
Shemeji, basi nielekeze mapema, maana muda unaenda.
Kanisani ni kwa Mwamposa kao wewe kama umelishwa sana sijui nini za kichawi utaenda kutema, sijui kama umekula sana nyama za kishirikina we utaenda kutema. Haya, we mpeleke mke wako akaponywe.
Shemeji sawa, lakini ibada ndo lini?
Ibada ni siku ya Jumapili, kuna kongamano kubwa sana pale, watu wanakula keki. Kwa hiyo hata ukienda kujumuika na mke wako. Nakushukuru sana shemeji kwa ushauri wako mzuri.
Tena nashukuru Mungu umeelewa na hiko kichwa kama vile mende shoga.